Nitaomba mpaka mbingu iseme. Maombi, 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 nitaomba mpaka mbingu iseme. Maombi, maombi, nitaomba mpaka mbingu iseme. Haleluya. Mpaka mbingu iseme. Amina. Inatupasa kuomba bila kuchoka. Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu. Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu. Inatupasa tuombe bila kuchoka. Ndivyo neno la Mungu linavyotuambia. Neno la Mungu linasema tusichoke kumkumbusha Bwana mpaka atakapoifanya Yerusalemu kuwa imara. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia tuombe bila kuchoka. Amina. Tunaambiwa tupande asubuhi, tupande mchana, hata jioni pia. Tusiache kupanda mbegu ya maombi, tusiache kumkumbusha Bwana. Neno la Mungu linasema haya, njoni tusemezane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unaenda vipi mbele za Mungu? Tunakwenda mbele za Mungu kwa maombi. Amina. Ndio maana inatupasa kuomba bila kuchoka. Hatupaswi kuchoka hata kwa wakati mmoja. Kama tunayatafuta maisha bila kuchoka, kwa nini basi tuombe na kuchoka kuishia njiani? Usichoke mpendwa, kwa sababu tu unayo pumzi, ungali hai. Usichoke kumwomba Mungu mpaka atakapoifanya Yerusalemu kuwa imara, mpaka utakapofika katika lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Lakini tukaombe vizuri. Tusiombe kwa hila, tusiombe kwa sababu ya tamaa za kwetu, lakini tuombe kwa sababu tunaomba ndani ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu katika yote lililo la muhimu na lililo la msingi ni mapenzi ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Haleluya. Basi ni muda mwingine mzuri, ni wakati mwingine mzuri ambao Mungu ameuachilia katika siku hii na katika muda huu katika jina la Yesu. Tuende tukamuite Mungu. Ni siku ya mafungo ya siku ya tatu ya maombi ya kuombea kwa kanisa. Mungu ametupa neema, tumefunga siku ya kwanza na siku ya pili na leo ni siku ya tatu. Tunamlingana Mungu kwa ajili ya kanisa lake. Basi wapendwa, tukajifunza tukasema ya kwamba Mungu atakapokuja kulichukua kanisa hatakuja kulichukua jengo wala hatakuja kuchukua dhehebu, bali atakuja kutuchukua mimi na wewe. Kwa hivyo basi kanisa primarily ni mimi na wewe. Amina. Kwa hiyo inatupasa mimi na wewe kusimama katika nafasi zetu. Inatupasa mimi na wewe tumuombe Mungu ili atakapokuja kutuchukua basi tuwe tayari, basi tuwe tumesimama katika zamu zetu na tuwe sawasawa na mapenzi yake bila kuchoka, bila kukoma. Basi bila kupoteza wakati, ninaomba tuingie katika maombi. Amina. Pendwa, ninavyoenda kuomba, ninaomba na wewe uombe, usinyamaze kimya ukasubiri tu maombi nitakayoyaomba mimi, lakini ninaomba na wewe uombe. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumlingana Mungu, kwa sababu kama kanisa tunamhitaji Mungu sana ili tuweze tukafika katika kusudi lake. Amina. Hatuhitaji kufanya mambo kwa hila, hatuhitaji kufanya mambo kwa ajili ya mashindano, hapana, lakini tunahitaji Mungu aingie katika maisha yetu, atusaidie tuweze tukafanya yale yaliyo ya mapenzi yake katika jina la Yesu. Amina. Basi twende tukaombe katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako majira haya, mimi na mtoto wako huyu ambao tumeungana katika maombi haya Bwana, ikiwa leo ni siku ya tatu ya maombi haya Bwana ya kuombea kanisa, ninakuja mbele zako, ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari Bwana, ninakunyenyekea chini kwako Mungu mwenye nguvu zote. Ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako Bwana ambalo umelifanya. Ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako Bwana ambao umewatoa kwa ajili ya kuwaongoza watoto wako. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya kila mmoja, kwa ajili ya mwili wa Kristo na kila mmoja Bwana ambaye anafanya kazi kubwa katika kuendeleza kazi zako, katika kujenga ufalme wako hapa duniani. Ninasema asante kwa ajili ya hao wote. Ninasema asante kwa ajili ya upendo wako Bwana. Ninakushukuru kwa sababu wewe umetenda. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru kwa sababu ya kibali chako. Ninakushukuru Mungu wangu. Sifa na utukufu ninazirudisha kwako. Uzima tuliokuwepo nao Bwana ni kwa sababu ya neema yako tu Bwana.
Tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunakurudishia sifa na utukufu Bwana. Tunaliadhimisha jina lako Mungu mtakatifu katika jina la Yesu. Basi majira haya tunakuja mbele zako tena Bwana, tukiwa katika maombi haya ya kuombea kanisa. Ninakuja mbele zako, ninaomba rehema Bwana kwa ajili yangu, ninaomba rehema kwa ajili ya mpendwa huyu, ninaomba rehema kwa ajili ya taifa letu, ninaomba rehema kwa ajili ya kanisa la Yesu ulimwenguni kote. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya watumishi wa Mungu na wale wote ambao wanaujenga mwili wa Kristo. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya watumishi mbalimbali duniani kote. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya watumishi wote uliowaita kwa jina lako e Bwana. Yamkini kwa namna moja ama nyingine tukatoka nje ya kusudi lako. Ninaomba Bwana Yesu ukapate kwenda kurehemu. Ninaomba Bwana Yesu ukapate kwenda kutusamehe pale ambapo tumeshindwa kusimama katika nafasi zetu. Baba, ninaomba ukaturehemu katika jina la Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya kanisa lako e Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana. Ninaita damu yako Yesu, damu ya mwana kondoo ikapenye, ikapate kwenda kutakasa kanisa la Yesu, ikapate kwenda kutakasa kanisa la Yesu, ikapate kwenda kulitakasa kanisa katika jina la Yesu wa Nazareti. Damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema majira haya. Ninaita ni damu ya mwana kondoo sasa ikapate kwenda kunena mema. Tunajitakasa kwa damu ya Yesu, tunajitakasa kwa damu ya Yesu, tunajitakasa kwa damu ya Yesu. Kama kanisa la Mungu tunajitakasa kwa damu ya Yesu, tunatakasa njia zetu zote, tunatakasa kwa damu ya Yesu, tunatakasa kwa damu ya Yesu. Baba, ninakuomba ukapate kwenda kutuosha, ukatutakase, ukatuondolee uovu wote, ukatuondolee uharibifu wote, ukatuondolee hila zote, ukatuondolee fitina zote, ukatuondolee mashindano yote, ukatuondolee uharibifu wa kila namna. Hata neno lako linasema ya kwamba hautashindana na mwanadamu. Bwana Yesu, ukatuondolee roho za mashindano. Bwana Yesu, ukatuondolee roho za tamaa. Bwana Yesu, ukatuondolee roho zote za kujiinua. Bwana Yesu, ukatuondolee kila roho za kujiinua, roho za kukosa kusimama katika kusudi lako, roho za kukosa maombi. Bwana Yesu, ninakuomba ukatutakase e Bwana, zile roho zote za dhambi, roho za uzinzi na uasherati ndani ya makanisa. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana. Ninaomba Bwana Yesu ukapate kwenda kuturehemu. Ninaomba Bwana Yesu ukapate kwenda kututakasa kila roho za kuabudu miungu Bwana ndani ya makanisa. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana, ukapate kwenda kutuosha na kututakasa. Ninaomba ukapate kwenda kuturehemu Bwana. Tumekukosa Bwana, tumekukosa Bwana Yesu, hata ukauficha uso wako Bwana kwa sababu ya dhambi zetu. Hata mkono wako Bwana sio mfupi ushindwe kuokoa, lakini dhambi zetu Bwana zimekutenga, dhambi zetu zimetufarakanisha na wewe Mungu wetu. Nami leo ninakuja mbele zako nikiomba rehema Bwana, nikisimama mahali palipobomoka kwa ajili ya kanisa lako Yesu, nikisimama mahali palipobomoka kwa ajili ya wapendwa wako Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu, ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana Yesu, ninakuomba ukapate kwenda kutuosha na kututakasa. Bwana Yesu, ninakuomba usinyamaze kimya, ninaomba uturehemu, ninaomba ukatuoshe, ninaomba ukatutakase e Bwana, ninaomba ukatuoshe dhambi zetu, uovu wetu wote e Bwana, kila roho za uasi ndani ya kanisa Bwana, ninaita ni damu ya Yesu ikapate kwenda kuosha zile roho zote za uasi, zile roho zote za uasi, zile roho za kumwasi Mungu ndani ya kanisa. Ninaomba ni rehema, ninaomba ni toba Bwana, ukatuoshe kwa damu yako, ukatutakase Bwana kwa damu yako, ukatuondolee uovu wote, kila mashtaka Bwana ambayo tunashtakiwa nayo katika jina la Yesu. Ninaomba ukatufutie hizo hati za mashtaka kwa damu ya Yesu, ukatufutie mashtaka yote e Bwana, ukatuondolee zile roho zote za kukosa wokovu wa kweli ndani ya kanisa, ukatuondolee zile roho zote za unafiki ndani ya makanisa, ukatuondolee roho zote za uchawi, uganga, ushirikina, majini na mapepo, kupunga mapepo ndani ya makanisa. Ninaomba Bwana ukatuondolee zile roho zote mbaya katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako majira haya. Roho Mtakatifu tunakualika, Roho Mtakatifu ukapenye Bwana, tunakualika ndani yetu. Roho Mtakatifu tunakualika ndani ya kanisa la Yesu, ukapenye e Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, maana imeandikwa ya kwamba hatutaachwa yatima, bali tutapewa wewe Roho Mtakatifu, nawe utatufundisha na kutukumbusha yote. Roho Mtakatifu karibu ukatufundishe, karibu ukafundishe kanisa lako Bwana, tuweze tukajua tunaenenda katika nyakati zipi Bwana, tuweze tukajua ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho kabisa, tuweze tukajua ni nyakati zipi tunazoenda nazo e Bwana, ili tuweze tukajua tunaenenda vipi Bwana. Uko tufundishe Roho Mtakatifu, ukatueleweshe e Bwana, ukatufundishe Roho Mtakatifu, ukatutie nguvu za kuweza kusimama thabiti Bwana, ili itakapopigwa mbiu ile ya mwisho Bwana, tusije tukaachwa hata kwa wakati mmoja, hata mmoja asipate kwenda kuachwa Bwana, bali sote tukaokoke na kukufuata wewe Yesu, bali sote tukaingie mbinguni kwa ajili ya utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu tunakuita Bwana, Mungu wetu na Baba yetu, ninakuita Bwana kwa ajili ya kanisa, ninakuita kwa ajili ya kanisa Bwana, ninakuita kwa ajili ya watumishi wako Mungu Bwana.
Ninakuomba Bwana uwape kusimama katika kusudi lako Mungu Bwana. Watumishi wako Bwana wakatambue majira na nyakati, ili waweze wakaongoza watoto wako sawasawa na mapenzi yako e Bwana. Ukatupe kusimama katika kusudi lako Mungu katika jina la Yesu. Kama kanisa Bwana tukasimame katika kusudi lako Bwana. Ninakwenda kuyapindua yote yaliyoandaliwa kwa ajili ya kanisa, yote yaliyoandaliwa, kila ratiba za kuzimu ambazo zimeandaliwa, kila ratiba za kuzimu, majengo ambayo yameandaliwa e Bwana, katika njia, katika barabara, kokote kule ambako kumeandaliwa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watoto wako, ili kwamba wakapata kwenda kuharibikiwa mahali hapo Bwana. Ninakwenda kuyapindua mabaya yote kwa jina la Yesu. Ninakwenda kuyapindua maovu yote kwa jina la Yesu. Ninakwenda kupindua uharibifu wa kila namna kwa jina la Yesu. Ninakwenda kufuta sasa kila maneno mabaya, mabaya yaliyoandaliwa, maneno mabaya yote yaliyonenwa juu ya kanisa la Yesu, juu ya watoto wa Mungu, ninaenda kuyafuta kwa damu ya Yesu. Ninayafuta yote mabaya yaliyonenwa kwa habari ya kanisa, yote mabaya yaliyonenwa kwa habari ya watoto wa Mungu, wale ambao wameokoka, wameamua kukufuata wewe Yesu, mabaya yote wanayonenewa, mabaya yote wanayokusudiwa, kila namna ambavyo wanachafua anga la watakatifu wako ili kwamba tushindwe kutembea katika ushindi Bwana. Leo ninakwenda kuyafuta yote kwa damu ya Yesu. Leo ninakwenda kuyafuta yote kwa damu ya Yesu. Ninayafuta na kuyapindua yote sasa, mabaya na kila aina ya uharibifu, roho zote za uharibifu tunazifuta, tunaziharibu sahi katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninafuta yote yanayonenwa Bwana, yote yanayonenwa kwa siri, yote yanayonenwa kwa wazi, vita zinazopigana kwa siri, vita zinazopigana kwa wazi Bwana, tunaenda kuzipindua. Tunakuita Bwana, tunayafuta yote kwa damu ya mwana kondoo. Tunakuita Bwana, tunayafuta yote kwa damu ya mwana kondoo. Tunakuita Bwana, tunayafuta yote kwa damu ya mwana kondoo, tukiondosha kila kazi za giza, tukiondosha kila makusudi yote ya wachawi, tukiondosha kila uharibifu wa kila namna katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Nafuta mabaya yote yanayoandaliwa kwa jina la Yesu. Nafuta maneno yote mabaya tunayonenewa e Bwana, nayo yakawa tanzi kwa ajili ya kanisa lako, kusema kwamba watu waliokoka hawatafanikiwa, kusema kwamba hatutasogea mbele, kusema kwamba anga letu limefungwa. Ninayafuta yote, kutunenea magonjwa, kutunenea mauti, kwamba kila tunachokifanya Bwana kiende kikafe. Ninasema hakuna kitakachokufa, hakuna kitakachokufa. Kila tulichokuwepo nacho na sisi wenyewe hatutakufa, tutaishi, tutayasimulia matendo ya Bwana, kazi zetu na kila huduma zetu na kila tulichokuwepo nacho na maono pia hayatakufa, bali tutaishi tuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Bwana, ninapindua na kuharibu mabaya yote juu ya kanisa. Ninakuita Roho Mtakatifu, ninakualika Bwana, ingia katika kanisa Bwana, litengeneze kanisa sawa sawa na vile upendavyo katika jina la Yesu. Lifinyange kanisa Bwana, penya katika kanisa ulimwenguni pote Bwana, ingia katikati yetu Bwana, ukatizame yale yote ambayo ni machukizo mbele zako Bwana, ukapate kwenda kuyaondosha Bwana. Tusaidie kuelewa majira na nyakati tunazoishi, tusaidie kuelewa majira na nyakati ambazo tuko, tusaidie kuelewa majira na nyakati ambazo tunaishi nyakati hizi katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu, tunakusihi Baba yetu, tunakuomba ukapate kwenda kusimama mwenyewe katika jina la Yesu wa Nazareti. Usituache e Bwana, bali ukapate kwenda kutusaidia. Simama na kanisa lako Bwana, simama na watumishi wako e Bwana, simama na watoto wako mbalimbali ambao wameamua kujitoa kwa ajili ya kazi yako e Bwana. Wakumbuke wote Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Mkumbuke mpaka yule aliyosahauliwa na wanadamu Bwana, ukamkumbuke e Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Kumbuka kanisa lako e Bwana, usituache Bwana Yesu. Tufundishe Roho Mtakatifu. Jana umetuachilia ujumbe e Bwana, inatupasa kuufanyia kazi ule ujumbe. Tupe kila mmoja kuelewa ni jambo gani ambalo linatupasa kuyafanya ili kutekeleza ule ujumbe, ili kufanyia kazi ule ujumbe uliotuachilia jana kwa ajili ya makanisa yote katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, ingia katika maisha yetu, fanya badiliko Bwana Yesu, ingia katika maisha yetu, fanya badiliko Bwana Yesu, ingia katika kanisa lako, fanya badiliko Bwana Yesu, fanya badiliko Bwana Yesu, fanya badiliko Bwana Yesu. Lipe kanisa kusimama katika nafasi yake Bwana, lirudishe kanisa kwenye nafasi yake iliyopotezwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Tizama Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba rehema kwa ajili ya wale wote Bwana ambao wamefungua milango kwa ajili ya kukoseshwa kwa ajili ya kanisa. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana Yesu. Baba, ukapate kwenda kurehemu Bwana, ukapate kwenda kusamehe katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, kumbuka rehema zako Mungu, kumbuka rehema zako Bwana, ukalikumbuke kanisa lako Bwana, tukasimame katika kusudi lako Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ukaliponye kanisa lako Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Ukaliponye kanisa lako Bwana, ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Ukaliponye kanisa lako Bwana ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Ponya kanisa lako Bwana Yesu, ponya watumishi wako Bwana, ponya wale watu ambao Bwana wameumizwa ndani ya wokovu, uwaponye Bwana Yesu, maana ni kanisa lako hilo Yesu. Utakapokuja kuchukua kanisa Bwana, wote tukakuwe tayari katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu, ponya wale watu walioumia ndani ya wokovu Bwana, ponya wale watu ambao wameumia ndani ya Utumishi ambao Bwana wewe haukuwepo mahali hapo. Ponya wale watu ambao Bwana wameangukia katika watumishi wa uongo Bwana, na manabii wa uongo Bwana, na makuhani wa kichawi Bwana, na kusababishiwa maumivu katika maisha yao. Waponye Baba, ninakuomba wakumbuke Bwana, waponye Bwana katika jina la Yesu. Waponye Mungu wangu katika jina la Yesu. Waponye mioyo yao, wagange e Bwana, waponye mioyo yao, wagange Bwana, maana tizama, yamkini fahamu bado zimefungwa, yamkini fahamu hazijafunguliwa bado, fahamu bado zinadhani tofauti na wewe ambavyo unaona, fahamu zetu zinaona tofauti na vile ambavyo wewe unaona. Bwana tuponye Bwana, gusa fahamu zetu Bwana, ondoa ukungu katika fahamu za kanisa lako e Bwana, tusije tukashindwa kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Kumbe fahamu zetu zimefungiwa mahali, kumbe fahamu zetu zimekandamizwa mahali, tunashindwa kuona Bwana. Ondoa kila ukungu ndani ya fahamu, ondoa kila ukungu ndani ya watoto wako, ukungu katika fahamu zetu Bwana, tuweze tukakuona Bwana Yesu, tuweze tukakusikia Bwana Yesu, tuweze tukakutii Bwana Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, ondoa vipawa vyote vya uchawi, ondoa vipawa vyote vya uchawi ndani ya kanisa katika jina la Yesu wa Nazareti. Bakiza vipawa vya Roho yako Mtakatifu tu e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti, ndivyo vikafanye kazi e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuomba, tunakusihi Bwana, ukapate kwenda kusimama e Bwana, katika jina la Yesu. Ponya kanisa lako Yesu, ponya leo kanisa lako Bwana, usiliache kanisa lako Bwana, usituache tukaangamia Bwana, usituache tukaharibikiwa Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Simama Bwana Yesu, ninakuita. Simama Mungu wetu, tunakuita, maana ni wewe tumekutegemea ili tusiaibike katika jina la Yesu. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe u mwaminifu. Tunasema ni asante Bwana kwa sababu ya neema na kibali chako katika jina la Yesu. Mpendwa, hongera kwa maombi tunayaomba yote katika jina la Yesu. Mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ndiye anastahili sifa, anastahili utukufu, anastahili heshima, anastahili adhama. Tunamwadhimisha kila itwapo leo katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu wetu na Baba yetu ni mwaminifu sana, hajawahi kushindwa kwa neno lolote. Basi mpendwa, Mungu ana haja na wewe. Nimekuja kukutangazia habari za wokovu. Amina. Wewe ambaye yamkini uliumizwa ndani ya wokovu ukajikuta umeacha wokovu, leo nimekuja kukutangazia ya kwamba rudi ndani ya wokovu. Yesu ana haja na roho yako. Yesu anataka akugange moyo wako. Mungu anataka akugange moyo wako. Wewe ambaye haujaokoka kabisa, ninakuja kukwambia ya kwamba Yesu ana haja na wewe. Okoka leo, badili maisha yako leo katika jina la Yesu. Wewe mtumishi ambaye kwa namna moja ama nyingine unajiona kabisa uliacha njia ukatoka, ukajikuta kwamba unafanya mambo kwa kutumia akili zako, sio kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Okoka leo, Badilisha maisha yako, badilisha huo mwenendo, Inama mbele za Mungu akapate kwenda kukusemesha, ujue ni yapi ambayo yanakupasa kuyafanya. Wewe mtumishi ambaye umekuwa ukitumia jina la Yesu, lakini kumbe wewe sio, ni wakuzimu, ukute wewe ni wakuzimu, ukute wewe unafanya uchawi, lakini unatumia jina la Yesu kama kujifunika. Wewe mpendwa ambaye ulikuwa ukitumia jina la Yesu, ukisema kwamba wewe umeokoka, ukisema kwamba wewe unampenda Yesu, lakini kumbe ndani yako unafanya uchawi, unafanya ulozi, unafanya kafara, wewe kumbe unafanya vitu ambavyo ni vibaya machoni pa Mungu, lakini juu yako umejivalisha koti la wokovu, lakini umefanya kama kujificha. Leo ninakwambia, ninakupa ujumbe huu, okoka. Yesu anataka akuokoke leo. Yesu anataka uokoke ili aweze kukuokoa, aingilie maisha yako, akutoe kwenye hiyo kambi inayokutesa ambayo mwisho wa siku haitakupa faida, itakupa adhabu ya milele. Badala yake uingie katika pendo lake Yesu Kristo. Amina. Hakuna dhambi ambayo Mungu wetu hawezi kuisamehe, lakini Mungu wetu ana haja na wewe ukaokoke. Mungu wetu anatusamehe dhambi zetu, maovu yetu yote. Haijalishi yamkini umefanya kafara, ukatoa kafara, yamkini umeua watu wengi. Amina. Lakini leo unausikia ujumbe huu, okoka leo, badilisha hiyo njia yako. Utajiri na mali vyote viko kwake Mungu. Acha tabia hiyo ya kutoa kafara watoto wa Mungu, kutoa kafara damu zilizokuwa na hatia kwa ajili ya kupata utajiri wa hii dunia. Acha katika jina la Yesu. Acha katika jina la Yesu. Geuka leo. Amina. Utajiri na mali na heshima viko kwake Mungu. Nenda kasome neno la Mungu vizuri. Nenda kasome Biblia yako vizuri. Utakuta ya kwamba kila kitu kiko kwake Mungu. Kila kitu kiko kwake Mungu. Hakuna hata kitu kimoja ambacho Mungu wetu hana. Mungu wetu ana kila kitu.
Amina. Kwa hiyo badilisha maisha yako leo ukapate kwenda kuokoka. Badilisha maisha yako leo ukapate kwenda kuokoka. Badilisha maisha yako leo mpendwa ukapate kwenda kuokoka katika jina la Yesu. Mungu ana haja na wewe. Mungu ana haja na roho yako katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Usinyamaze kimya wala usiache ujumbe huu, usipuuzie ujumbe huu kwa sababu Mungu ana haja na wewe katika jina la Yesu. Basi mpendwa, nikualike wewe ambaye unataka kuokoka leo, wewe ambaye umesikia ujumbe nawe unataka kuokoka leo, ninakualika uje ukaombe pamoja na mimi maombi haya. Basi wacha nikusomee neno la Mungu kutoka kile kitabu cha Ufunuo sura ya 21. Tuanze mstari wake wa nataka kutafuta lile andiko unasema kwamba na wale watu ambao hawataingia mbinguni. Amina. Tuanze mstari wa 7 tumalizie na mstari wa 7 na wa 8. Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Haleluya. Haitupasi kuipata hii mauti ya pili. Amina. Kama kuna chochote ambacho kati ya hivi tuko navyo, kama tuna vazi la uoga, kama tuna vazi kwamba hatuamini, kama tuna vazi la wale wanaochukiza, kama tuna vazi la wauaji, kama tuna vazi la wazinzi, kama tuna vazi la wachawi, kama tuna vazi la kuabudu sanamu, kama tuna vazi la uongo, Mpendwa, tubadilike leo. Ninakualika kwa ajili ya kuomba maombi haya, kumkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kama hatua ya kwanza ya safari ya kuishia maisha ya kumpendeza Mungu, ili aweze akatupokea, ili tuweze tukaurithi ufalme wa mbinguni. Amina. Karibu katika jina la Yesu tukaombe. Utarudia nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu na maovu yangu yote. Ninaomba unirehemu Bwana, unioshe kwa damu yako, unitakase uovu wangu katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana Yesu, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakukubali Mungu wangu, ninakukubali Bwana Yesu leo, uingie katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia kwenye maisha yangu leo, badilisha maisha yangu leo, nipe kukuishia leo, nipe kubadilisha mwenendo wangu leo. Ondoa zile tabia zote za wale watu ambao hawatairithi ufalme wa mbinguni, bali Bwana weka ndani yangu Roho wako Mtakatifu anielekeze ili niweze nikajua yale yanayonipasa kuyafanya. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neema ya wokovu. Amen. Mpendwa, tunaomba katika jina la Yesu. Amina. Mpendwa, hongera sana kwa kuokoka. Ni kwa neema yake Mungu na ni kwa uweza wake Mungu. Basi majira haya katika jina la Yesu, wacha nikaombe. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako majira haya. Ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu Bwana ambaye ameokoka siku hii ya leo. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako. Ninakuomba wewe mwenyewe ukamfuatilie Bwana, ukamfundishe neno lako, ukampe Roho wako Mtakatifu akamuongoze katika njia zake zote, umuondoe katika utumwa wa dhambi Bwana, umweke katika pendo lako Yesu, akakufurahie wewe Yesu, akafurahie wokovu anapokuwepo hapa duniani, na Bwana ukampe kuurithi ufalme wa mbinguni pale ambapo Bwana Yesu atakapotimiza kusudi lako la kuishi hapa duniani katika jina la Yesu. Na wakabidhi wote mikononi mwako. Ninakuomba Bwana ukafuatilie mmoja mmoja Bwana, usimwache hata kondoo mmoja Bwana akapotea, bali kila mmoja ukamfuatilie, ukampe kukujua wewe, ukampe kukuelewa wewe. Fungua fahamu zao wakasikie kutoka kwako, wasiwe confused na sauti za ila Bwana. Ninaondoa Bwana kwa damu yako Yesu Bwana, ninawaungamanisha nawe Bwana.
Katika jina la Yesu wa Nazareti, ninaondoa kila roho zote za uhalali ambazo zimekuwa zikifanya kazi juu yao, zikiwarudisha katika dhambi mara kwa mara, zikiwarudisha nyuma mara kwa mara, roho za uchungu ambazo zimekuwa zikiwaingilia na kujikuta ya kwamba matokeo yake wanakuwa na uchungu mwingi. Bwana, ninakemea na kufuta hizo roho zote za uchungu, roho za kurudishwa nyuma, roho za mauti, roho za uharibifu, roho za malipizi, roho za visasi, uharibifu wa kila namna Bwana ambao umeachiliwa juu yao, roho za mikosi ya kila namna Bwana, ninaachilia damu ya Yesu katika anga lao, katika jina la Yesu, damu ya Yesu katika anga lao, damu ya Yesu ikasafishe anga lao katika jina la Yesu wa Nazareti. Kila uovu na kila uharibifu usipate nafasi juu yao, bali ninawakabidhi mikononi mwako. Ninaomba Bwana Yesu ukatende kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu nimeomba nikiamini ya kwamba imekuwa. Amina. Amina. Mpendwa, hongera kwa kuokoka. Umechagua fungu lililo jema. Msikilize Mungu, muombe Mungu, usiache kuomba. Amina. Na yeye Roho Mtakatifu, Mungu Yesu mwenyewe kupitia Roho yake Mtakatifu atakujulisha na kukufundisha yale ambayo yanakupasa kuyafanya. Ninakuombea tu kwamba usianguke katika huduma za uongo, usianguke katika watumishi wa uongo, usije ukapata kujeruhika, kwa sababu ni jambo gumu sana unapojeruhika katika mahali ambapo unajua umepata kimbilio. Mungu akusaidie sana na Mungu akupe jicho la kuona. Ninakuombea kwa dhati kabisa katika jina la Yesu. Mungu akupe jicho la kuona. Mungu afungue ufahamu wako, ukaone sawa sawa, usikosee katika jina la Yesu. Amina. Basi leo wapendwa, nina ujumbe mmoja, na huu ujumbe una kichwa kinachoitwa barua ya wazi. Barua hii ama ujumbe huu niliuandika mnamo tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2024, lakini leo nimesikia ndani ya moyo wangu ya kwamba niweze nikatoa ujumbe huu ama niweze nikashare na ninyi ujumbe huu kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Amina. Nia yangu kuu ni kuwaomba muambie watu ukweli juu ya matumizi ya mafuta, maji na vifaa vingine vya kiimani. Amina. Jambo hili limefanya Wakristo wengi kutegemea msaada wa vifaa hivyo na kuondoa tegemeo zima kwa Mungu, na hivyo basi kusababisha kumzuilia Mungu kufanya kazi kama atakavyo. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo palikuwa neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mungu aliumba dunia na vyote viijazavyo kwa neno. Hivyo basi hata kutuponya yeye anatuma neno nasi tunapata kupona. Anatuma neno lake nasi tunapata kupona. Amina. Ndio maana neno la Mungu linasema katika Isaya kwamba hilo neno halitarudi bure mpaka likapate kwenda kuchipusha lile ambalo limekusudiwa. Lakini pia matumizi ya vifaa hivi vinaziba macho ya Wakristo wengi katika ukweli wa kufuata sheria ya Mungu. Mahali hapa namaanisha nini? Muda mwingine Wakristo wanakosa kufanya maombi ya muda mrefu ama maombi ya concentration, wakitegemea kwamba watapuliza maji, watapaka mafuta na mambo yao yakaenda. Lakini inatupa nini? Inafunga ama kuziba macho ya Wakristo wengi katika ukweli wa kufuata sheria ya Mungu. Mwingine anakuwa ni mtendaji wa dhambi, hataki kuacha dhambi ama hataki kufanya juhudi na bidii za kuacha dhambi, lakini anategemea vile vifaa vya kiimani. Kwa hiyo matokeo yake inaziba macho ya Wakristo. Mungu ana sheria, kanuni na taratibu za kumbariki mtu na kumlaani mtu. Matumizi ya vifaa hivi vimeziba macho na fahamu za Wakristo wengi, hivyo kupelekea kumzuilia Mungu. Mungu ana haja na watu wake, watu wake wanamlilia na kumuona labda kama yeye hayupo au ni muongo, lakini kumbe kuna vitu havipo sawa. Basi kama watumishi na kama Wakristo ni vema tukaomba uongozi wa Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu ili tuweze kupokea na kikubwa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wetu. Dhambi ikemewe kiukweli na watumishi au viongozi wakubali kula gharama ili kuwe na nguvu ya Mungu ya kusaidia watu kupona na kuacha dhambi. Mungu anaweza kubariki, hata shetani ana uwezo wa kubariki pia, akakuziba macho na akakubariki, lakini akakutaka ufanyaje? Akakutaka umsujudie.
Kama alivyomwambia Yesu, akampandisha mlimani akamwambia nisujudie na hivi vyote vitakuwa milki yako. Amina. Kwa hiyo Mungu anabariki, lakini shetani pia anao uwezo wa kukubariki kwa kukublind, kwa kukununua, kwa kukuingiza katika maagano mabaya ya kuzimu na kukupa baraka ukajua ni Mungu, kumbe ulishamwacha Mungu siku nyingi. Mbona kukuza dini? Kila mtu anaweza kutoa neno, lakini ile nguvu inayotoka na lile neno ndiyo inayoponya na kuokoa. Amina. Mtakeni Bwana na nguvu zake, wala si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Tuingie katika gharama ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu kwa kumsikiliza Mungu na kumtii. Maana lengo kubwa ni tuokoke, tufanikiwe tunapoishi duniani na tuurithi ufalme wa mbinguni, na vizazi vyetu baada yetu vifunguliwe na vikawe baraka ambayo ni ya muendelezo, sio baraka yenye kukwamakwama wala sio baraka yenye majuto ndani yake. Amina. Bwana Yesu atulinde na kutubariki. Amen. Amina mpendwa, huo ndio ujumbe ambao nimesema, nimesikia moyoni kwamba ni share na wewe siku ya leo. Mungu akubariki. Bwana Yesu akuinue na kukubariki na kukutakasa na kukusaidia na kufungua fahamu zako zikapate kwenda kuelewa sawasawa na vile Mungu anavyotaka tuelewe. Amina. Ninatamka baraka juu yako na uzima, ninatamka mafanikio, ninakemea roho zote za malipizi na visasi, ninazinyamazisha kimya katika jina la Yesu. Basi Mungu akaongoze hatua zako na Mungu akakubariki na akakuinue mpaka tutakapoonana tena, mpaka tutakapokutana tena. Usiache kuomba, japokuwa tumefanya maombi haya muda huu, usiache kumuomba Mungu, usiache kuendelea kuomba juu ya kanisa na pamoja na maombi mengine na kuombea watakatifu wa Mungu, kwa sababu ni vyema tukatambua majira na nyakati tunayoishi, ya kwamba ni muda ambao sasa umekwisha kuisha na inatupasa sasa kusimama katika nafasi zetu. Kanisa litarudi katika nafasi yake. Kanisa linaporudi kwenye nafasi yake, usikubali kuachwa ukawa wewe uko nje. Hapana, na wewe ukae pale katika nafasi yako sawasawa na mapenzi yake Mungu katika jina la Yesu. Basi mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Neema ya Mungu iwe pamoja na sisi sote katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Asante Yesu. Hatuwezi peke yetu, lakini kwake Mungu tunayaweza yote. Asante Yesu.
Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Yesu wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Yesu wangu, peke yangu nitashindwa. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Yesu